Kwa ni siku mbaya. Naingia tu ndani, kitu nilichokiona kimenibadili mfumo mzima wa maisha yangu. Maana leo niko hapa, sikutegemea kufanya kitendo cha kinyama kama kile. Nimezidiwa na hisia kwa sababu nampenda sana mke wangu, nampenda. Naomba tu nisaidie.
Okay. Serikali itafuata mkondo wake.
Tegemea sana.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Wewe jukumu lako ambalo nakupa ni kubwa sana. Unahakikisha wafanyakazi wote wanafanya kazi.
Sawa sawa.
Sawa bwana.
Sawa sawa.
Ehe, hasa hawa huyu bwana nani Msambaa na mwenzake Babu, wale wana masuala masera masera sana.
Sawa basi.
Ehe, wafanye kazi.
Nitawahimiza wewe, unajua vijana wako wale watani wamewazidisha sasa.
Wanafanya kazi. Na yule wanamuita Babu nani sijui babu yule. Napendaga kile kigumizi chake bwana. Napendaga sana. Kwa hiyo nafikiri hayo ndio majukumu ambayo mimi nimewaachia na naamini mtayatekeleza vizuri na kazi itakwenda vizuri sana. Kuhakikisha mazingira yanakuwa safi. Unajua usafi ndio kila kitu katika hoteli.
Sawa sawa.
Sio wageni wanakuja wanakuta rabisha rabisha zimekaa ovyo ovyo, inakuwa sio vizuri.
Sawa sawa.
Sawa. Nafikiri hii utakuwa nayo hii modem kwa ajili ya wakati mwingine kuingia kwenye mtandao kuangalia vitu gani vinaendelea kule.
Sawa sawa bosi. Kwa labda sisi tukutakie tu safari njema, tunashukuru. Tutakie kila la heri.
Ya, basi acha sisi tukaendelee na majukumu mengine.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Kwanza ikae hapa.
Tena samahani kabisa. Nakwambia rudi kwako. Mimi kufanyisha filiwa na kuzika nitazika mwenyewe. Na kuomba tafadhali mzee Mponda rudi kwako. Huna samahani yako na rudi kwako. Sitaki mzee Mponda. Mzee Mponda sitaki bwana. Tafadhali sitaki.
Atoke mume wangu. Mume wangu atoke. Mume wangu.
Basi peleke mama nyumbani. Peleke mama ndani basi basi basi.
Nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wako walopotea hawaonekani, wako walopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani.
Yule.
Naam. Salama.
Njoo mara moja.
Salama lakini. Salama zaidi.
Vipi hali? Nataka turonge kidogo.
Karibuni basi.
Yaani mshikaji ndio uko ndani sasa hivi.
Unajua hakuna kesi ngumu kama kesi ya mauaji. Kesi ya mauaji ndugu yangu haina hata dhamana. Yaani ni bora ubake mbuzi, unaweza ukapata dhamana. Kesi ya mauaji kesi ngumu sana, kesi matata. Sijui jamaa kama anaweza akatoka.
Lakini jamaa kaua kishujaa kabisa. Na hata kama ingekuwa mimi, natumai sasa ningekuwa kituoni.
Hamza! Mke wangu. Mimi mwanangu, nimemwitani hapa kufahamishana. Tangu ilipotokea mazishi inafika wiki moja sasa hivi. Kwa ile nilichomwitani hapa na muumbani, hili suala tulisahau kabisa. Kwa sababu unajua mambo ya Mungu sio mambo ya mtu. Unapofanya jambo, unapotokea jambo la Mungu huwezi kulaumiana sana. Kwa hiyo namuombani sana hili suala, hata kama mwanangu alikuwa nampenda na mke wangu mwanangu alikuwa anampenda sana na Miki ndugu yako alikuwa unampenda sana, kwa hili suala tulisahau. Hayo ndio niliyomitani hapa kumwambia leo. Nasikia mke wangu?
Nimekusikia mume wangu.
Nani amemwambia nikuwa ni wa huku?
Sasa tukujua uliko huku ndo toka time hizo tunakutafuta lakini hatuna kona.
Hiki bana mimi nyumbani sikaa kabisa.
Sisi tujua kwa ndo kazini kwako. Kwa hiyo tunakuja tu.
Najua mimi siku hizi kipindi hiki chote nyumbani sikaa. Kwa sababu mwenzenu hivi mnavyoniona vyote sipo, akili yangu haipo kabisa. Kutokana na matokeo haya, kwa hivyo hujaamua kuja kukaa huku. Kwa hivyo mkanitaka mkaja huku mtaniona, lakini huku mtaani mimi sasa
Kwa kweli tumapita sie nyumbani. Lakini tumeambiwa huyu mtu bwana huyo kesho zako huko na kazi zako huko pwani. Lakini tunakutizama tizama hatuna kuona, mara tunakuona huyo. Kumbe kwa kule. Lakini mzee Mponda, kwa kweli tuliona si utu. Si utu kabisa. Kwa kitendo achokitenda kamanda kule kukufukuza katika mazishi. Tumeona lazima sie tukale tuje.
Mzee Mponda bwana, sisi tuliona vibaya sana pale mazishini. Leo kamanda kufanya kitendo kile kama kile, haiwezekani. Lakini mimi nafikiria hana jingine isipokuwa ni hasira tu za kamanda. Lakini mzee Mponda, vumilia ndo ukubwa. Vumilia mzee Mponda, ndo safari. Manake kwa kweli mbele ya msiba namna ile aibu. Lakini vumilia mzee Mponda.
Sawa, kuvumilia yote mimi nitavumilia. Lakini huyu kamanda.
Oh! Hutaki kusema hivyo. Yule mwenzetu kama mwenzetu sema si yani linapofika yeye na linafika kama hivyo.
Hamza unafanya nini Hamza?
Mbona kaka jaza?
Dogo mmemtuma embe unaenda kumpa chungwa ndo nini sasa? Mimi nawapi na chungwa.
Lakini sio kwa kupanic kaka. Hivi vitu
sio hivyo tatizo Hamza ushazoea sio siku moja. Juzi mmemtuma mtu nini umeenda kumbadilishia sivyo?
Sio shida, sio shida. Ngoja nikubadilishie.
Unafanya sivyo Hamza.
Sio shida.
Alafu hizo shilingi ngapi?
200.
Unapofanya ushafahamu?
Haina shida kaka.
Lakini bado nina uchungu. Na ili angalau uchungu wangu upungue tu, basi nisikie huyu mfanyaji wa hichi kitendo kahukumiwa. Kama hukumu zinazotoka katika za sheria ya nchi hii, mwenye kuuliwa anavyohukumiwa naye ahukumiwe. Lakini nikimuona mitaani humu anatembea, nitasikia uchungu kama ndo kwanza kile kitendo kinaanza kufanya.
Wangu nimekusikia. Yaani nitajitahidi vyote nihakikishe mpaka aliyefanya kitendo hiki mpaka anafungwa. Umesikia mwanangu Miki?
Sawa baba. Lakini baba, bado hichi kitu kinauma sana. Kinauma sana kuuliwa ndugu yangu. Na pia nikikumbuka vitu vingi ndio naposhindwa kuvumilia. Ona nyumba sasa baba naiona kubwa. Naiona kubwa kutokana na yule ndio mwenzangu na ndio nilozaliwa naye. Cha kushangaza akanitoka. Na kusema kuvumilia tu siwezi, moyo ndio unapokaa na kuumia. Sawa baba. Kifo kimeumbwa. Lakini sio kilichomkuta ndugu yangu. Kile kifo kilimkuta ndugu yangu cha kinyama. Kila hajaokotwa baba.
Oya, labda tusikilizane kitu kimoja. Jambo lishatokea tayari. Kama lishatokea tayari basi tukae chini tumuombe Mungu.
Hazisaidii kwa sasa. Tunachotakiwa sasa hivi tujue nini tunafanya. Tutaomba.
Unajua serikali ilishaamua jambo lake. Haina kipingamizi na ile kesi na ushahidi. Sasa sisi tutafanya nini?
Nyamaza mwanangu.
Mke wangu.
Usijikumbushe kile.
Mke wangu usilie. Ndio maana nakuitani hapa kwa sababu haya masuala tena tuwasahau kabisa. Ndio maana nikamwitani hapa tukae, tukae tuweke sawa. Yaani utakulia mke wangu utajiumiza. Mke wangu najua sana kama unaumia kuhusu hili swala. Basi mke wangu, basi basi. Basi basi.
Sasa baba, upita hapo na wewe mlango hujauona?
Mariam, tumia namba 2 ya kosa la mauaji. Hivi unajua sheria ya kuua? Mariam, ukihukumiwa kunyongwa utasema umeonewa. Kwa nini unashindwa kutumia akili? Hebu nieleze kilichotokea. Kwa nini ukatumia ukachukua hatua ya kuua?
Mimi nasema kamanda labda kana jambo jingine, si hili tu, kwa sababu kamanda alinianza hospitali. Wakati nilipokwenda hospitali mie kumdaukia mwanawe, kamanda alinitulia maneno mabaya mabaya tena makubwa mno. Kumbe yale yote yalikuwa tisa. Sasa kitendo hiki achonifanya mie kunifukuza msibani, mbele za watu, yani nilihisi kama anainivua nguo hapa hadharani. Kitendo kikubwa sana.
Haya mzee Mponda, hayo tutajitahidi, tutajizatiti kwamba sisi tuseme na kamanda. Si ndo watu wazima wa kijiji. Je, tusipowawika sawasie kata ya wika nani?
Sawa kusema.
Wana wale wana tusipo mwanangu mie usipomlea we kata lelegwa nani?
Sisi ndo watu wa mtaani, hakuna mwingine yoyote. Mzee Mponda, kamanda Bondi, sisi ndo mtaa wetu, ndo sie, ndo sie. Haiwezekani kwa kamanda mmoja, tutakuwa naye bega kwa bega tuhakikishe hasira hizi zinaondoka. Lakini na wewe mzee Mponda, ndo utu uzima, ndo ukubwa, tena uvumilie.
Sawa. Sawa.
Haya, hebu kuhusu yule mwana huko vipi?
Bana, niwaambeleni bana mtihani. Kwa sababu mpaka leo bwana akali ndani. Tena si wetu. Mwanangu na mkwe wangu wote wa ndani.
Kulia kwako hapa hakusaidii kitu. Hebu niambie ukweli. Kwa nini umeua kwa kukusudia?
Sikutegemea afande kama atafikia hatua hii.
Mariam, uko tayari kunyongwa? Uko tayari? Hebu niambie kila kitu. Kwa nini umefanya hivyo?
Getini inahusu. Inahusu. Mpaka bosi kwamba wewe siku hizi upiti mlangoni, wewe unapita kwenye ukuta.
Alafu nyinyi ndo nyinyi. Ndo nyinyi. Sasa ngoja.
Ah, tena mundani baba nikupe habari hapa.
wewe
Yaani hali ni mbaya mundani.
Hali mbaya kuna mtu.
Change mundani baba.
Kuna mtu kashadedi.
Ah. Baba. Ah, sema mtu kuna roho mbaya kwa unaishi maisha marefu. Na hiyo style yako kama ukuta hapa baba. Sikuweza kaunkia kwa miguu ya bosi.
Hapa ndo emergency door. Ndo nitaingia masaa 24 getini sisubutu.
Sasa nakwambia hapa baba ndani mambo yamechange sasa hivi.
Kuna mtu kadedi.
Na mimi nishakwenda polisi. Lakini kufika pale polisi wakaniambia siji hili jambo mpaka liende mahakamani, huko mahakama ndio itaamua. Ah! Sasa mahakama mimi, mahakama na mie wapi? Na cha kusikitisha zaidi, huyu mwanamke hapa si pao, sasa tumemchukua bara.
Basi tu
hapa hana mjomba, hana shengazi, mimi ndo baba ndo mama. Kwa hivyo huu mzigo wote umanyelemea mie. Hivi mnavyo na akili sina.
Kweli mzee Mponda unavyosema, lakini yule mwana tufanye kule inavyowezekana. Kule hayawe, kule siku zuri
kabisa.
Najua sana kwamba siku zuri na mimi ndo maana henda, lakini mimi ndo alenishinda.
Kwa hiyo tufanye mipango yoyote itawezekana, yule atoke, watoke. Haiwezekani kukaa kule, tutasaidiwa nani sisi? Watoto ndo nguvu yetu.
Sasa hivi ndo kapandishwa cheo baba. Huyu jamaa mtabichi.
Miche?
Huyo huyo.
Ah. Yupo unamzungumzia Michi yupi?
Huyo kitu sharobaro ndani humu.
Yule sharobaro mwenye kichwa kama pela.
Huyo huyo baba.
Yule mwenye ile jikoti lake kama bata uani. Na atuongoza sisi.
Hayo sisi sifahamu.
Soboto.
Sasa maneno hayo wewe ukiona mimi unajiona aibu, akiwepo mwenyewe wewe uongei hayo.
Mwenzangu nakwambia kambi imeingia songo songo. Na kama watoto kufa vibudu sijui. Kwa hiyo
Sasa wewe upitie huku kipi?
Eh? Ah, siri yangu. Sasa nikakwambia wewe. Ila tambua tu kwamba hapa hindi ndo emergency way.
Sababu ndani kuna siri, ndani kuna yani katika sehemu ambayo kwani serikali yenyewe ina siri kama ndani.
Eh. Hata mimi naona.
Ndani kuna siri. Mimi mwenyewe na siri yangu mwenyewe moyoni.
Haya wewe.
Baba mimi na masiri na mimi na kifua.
Hata mimi ninacho.
Sasa
Huyu mtoto huyu mie, huyu mie ndio ninayemtegemea katika maisha yangu huyu.
Basi tujitahidi tuone kwamba wanatoka.
Haya sasa. Mzee Mponda bana, sisi tu ndo haya. Ila huku tena mambo ya kukaa wekayo wekayo uyawishe, kwa sababu mara moja unaweza kujapata uamuzi mwingine ukasikia na mzee Mponda naye keshajinyonga.
Sikiliza bonde, hii kukaa huku mimi si kama naitaka. Mimi naona kule mtaani hasa najiona sivyo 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 kila ninavyotembea. Sivyo sivyo kabisa.
Sawa. Jisikie ndivyo. Ushavitambua?
Nishawasikia.
Jisikie ndivyo.
Haya, nishawafahamu.
Sie ndo wezio tumakuja.
Haya, nishawafahamu, nishawasikia.
Sawa? Jitahidi.
Nishawasikia. Haya.
Vumilia yote ambayo yamepita, jitahidi.
Haya, inshallah nishawasikia. Nishawasikia.
Eh bwana, jitahidi. Sie tulijia hayo.
Haya ndo kuga.
Haya haya haya.
Kwa maana hiyo
Mzee Mponda.
Haya, asanteni, karibuni.
Haya.
Haya haya.
tukijaliwa inshallah. Sasa tunakwenda.
Haya haya.
Nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia, tazama kuna Kazi wako walopotea hawaonekani, wako walopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini?
Maria, uko tayari kunywa? Basi sema kweli. Kwa nini umeua? Okay, na siko tayari kunywa. Tutaonana baadaye.
Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Samahani mume wangu, nakuomba kidogo. Samahani mume wangu, nimekuita. Mume wangu, nina wazo. Wazo langu mume wangu ni kuhusu hawa watoto. Sawa, wamefeli na wa kike kwa maamuzi yako umeamua aolewe. Lakini mawazo yangu nilikuwa naona wa kiume tumpeleke, kuna vyuo mbalimbali vya kujifunza. Anaweza akajifunza ufundi maji, ufundi umeme. Kuna mambo mengi tu kule anaweza akapata mojawapo la kujifunza likamwendeleza katika maisha yake. Unalionaje hili mume wangu?
Kwa kweli nimshukuru Mwenyezi Mungu kukupa wewe mawazo kama hayo. Nilikuwa na fikira moja mbaya. Tena itakuwa vizuri sana, kwa sababu tusimwache tu mwana akatembea humu kama mbuzi. Vizuri kweli, kwa sababu anaweza akajifundisha kama hivyo unasema maji, umeme, saramala, na mambo mengine mbali mbali. Tena hata tumwite na mwita mie mwenyewe.
Sawa.
Judy Bandi.
Asante. Mke wangu, habari zako kwanza?
Nzuri.
Imeshapikwa?
Chakula tayari. Lakini hebu niambie kunakotoka.
Mke wangu, ninakotoka bwana, kama unavyojua kituo, kwa kweli mimi sikuelewa chochote. Mara nimbiwe sijui faili haijaonekana, mara sijui nimbiwe sijui chumba hiki sijui na jambo gani sijui mara. Kwa kweli mimi nimeondoka kituoni, sina nilichoelewa chochote.
Ndio yale mume wangu. Mimi nilikwambia mzee Mponda mchawi.
Karibu.
Mimi nakupendea hapo. Ukisikia yani ukijiona unakuja kwangu mimi tu basi vipodozi vyote vitakwisha kabatini.
Ndio jamaa kila siku sisi tutumatuma ovyo ovyo, sisi rafiki wafanya kazi kama yeye ndo mwenye hoteli hivi, kumbe anakuwa na bosi huyo.
Sasa mwanangu, tumakuita hapa si wazee wako. Tulikaa huko nyumbani tukaa tunafikiri, tunaofikiria nyie wanetu. Mwisho tukapata mawazo muafaka. Tukaona mawazo ya mwana siku hiyo tuyafate, kwamba tukupeleke chuoni.
Nashukuru baba kwa hilo.
Eh?
Asante sana, nashukuru kwa hilo baba.
Na chuo wenyewe basi, ili kama kuna kujifunza fundi bomba, ukajifunza sijifundi wa saramala.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Asalamu alaykum.
Salamu alaykum mie.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wako walopotea hawaonekani, wako walopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia.